MSN tumetembelea mazoezi ya mwisho ya Bunda Queens kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upande wa wanawake dhidi ya Baobab ambao wao ndo wenyeji katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini tunaenda kupata kusikia kile ambacho coach wa Bunda Queens anasema pamoja na captain wa Bunda Queens kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Baobab Queens. Habari coach?
Salama.
Safi. Mmefika mkoani Dodoma, bila shaka mmefika salama na kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Baobab Queens. Mmejiandaje dhidi ya Baobab Queens?
Kwanza tunapenda kurudishia Mungu sifa na utukufu kwamba tumefika Dodoma salama. Tunashukuru Mungu. Kingine, afya ya wachezaji, utimamu wa akili na mwili uko sawa. So tumejipanga kwa ajili ya kuangalia game ya kesho. Tume lose game mbili zilizopita. Tumekuja wenye nguvu zaidi kwa ajili ya game hii. So kwa sababu tumekuja tukiwa na purpose kwamba tunaitaka hii game. So Mungu awe upande wetu, wachezaji mentality, physically wako sawa. Unajua kutoka na timu yangu kwamba naangalia psychologically watoto wako vizuri, wanahitaji game. Hata kama ukiwa mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi unaona kweli watoto wanahitaji game, tempo iko juu ya kuitaka game. So na mikakati na mipango ambayo tumeiweka kama team kwamba hatuhitaji kupoteza tena mchezo mwingine, but Baobab ni timu kubwa kwa ligi, imekuwa kwenye muda mrefu, so tunakuja kwa kuiheshimu, lakini tunakuja kwa mpango maalum kwa ajili ya kupata matokeo.
Nadhani game itakuwaje? Mmepoteza michezo miwili na Baobab pia amepoteza michezo miwili. Bahati mbaya ni kwamba timu zote zinaingia uwanjani zikiwa na maumivu.
Yes, ni kweli tumepoteza michezo miwili, pia Baobab wamepoteza michezo miwili, lakini kila mwalimu atakuja na mbinu tofauti kuhakikisha kwamba anaenda kupata matokeo. So ina determine kwamba na mbinu ambazo kila mwalimu atakuja nazo kuzi approach. Mimi naamini game itakuwa tough but itakuwa poa.
Naitwa Esther Maseke, ni mchezaji wa Bunda Queens. Hapo tumejipanga vizuri kuanzia mimi mchezaji, wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi. Tumeangalia michezo mingi tumepoteza, sasa game ya kesho sisi tunahitaji pointi 3. Makosa tuliyofanya michezo ya nyuma tuweze kurekebisha ili tuweze kupata pointi 3.
Nini ambacho unawaambia wanabunda?
Mimi nawaambia wanabunda waweze kutuvumilia katika hii hali tuliyopitia. Kupitia mchezo wa kesho nitafanya vizuri.
Ni maneno ya coach wa Bunda Queens kuelekea mchezo dhidi ya Baobab, kwa maana namna ambavyo wamejipanga. Lakini tukumbuke si mchezo wa kukosa. Kwa nini si mchezo wa kukosa? Michezo miwili ya hizi timu zote mbili kabla ya mchezo huu timu zote hazijapata ladha ya ushindi. Maana yake ni kwamba ni must win game kwa kila timu.